Kwingineko, kumiliki bunduki miongoni mwa wafugaji ni jambo la kawaida. Wafugaji hao hufanya mazoezi na kujifunza namna ya kukabiliana na adui zao wasije wakawaibia mifugo. Hamza Yussuf alishuhudia matukio hayo kaskazini mwa Kenya na sasa anaarifu.
Kwao ni kawaida kama ibada kubeba silaha kokote wanakoenda, ila kwa matumizi ya kisheria, ambayo kwa mbali unaweza kudhani barubaru, ila ameishi duniani miaka 47. Katika familia ya watoto 19, Unyu ni kati ya wale ambao hawakubahatika kusoma na maisha yake mengi yakawa katika kichaka hiki cha Loyangalani, akichunga ngamia wake pamoja na ya nduguze. Ana watoto 7, kifungua mimba amefika umri wa kumsaidia babake nyumbani na pia hakusoma. Leo hii wameandamana kupewa mafunzo ya kuanza maishani mwake na anatarajia kufuzu baada ya miezi kadhaa. Kazi kwake imeanza. Kwa takriban miezi miwili atapata mafunzo ya aina hii kutumia bunduki ili awe mwepesi wakati wa kujizuia adui atakayejaribu kuwaguza ngamia wao, kwani ndio kitega uchumi.
Sasa majambazi ile nataka kuchukua mali yetu, sisi napiga tu hiyo tu, hakuna. Sisi nangoja tu kwa hapa ile mtu anataka kuchukua mali yetu. Sasa sisi na shunga tu mali yetu na bunduki. Na sasa hii kijana yangu, hata hii kijana yangu ni kama mimi tu. Hakuna sasa kitu mbaya sisi naenda kutafuta naua mtu, hakuna. Ako okay. Ndigili. Ndigili.
Wakati wa mafunzo Unyu anatumia maneno mazito na hata wakati mwingine kuna uwezekano wa kumchapa mwanafunzi, kwani anachofunzwa hakina utani na ni hali ya kujitayarisha wakati wa makabiliano.
Wewe beba tu, chunga hii bunduki sasa, hapana enda pali pali ingine, kaa tu ndani ya mali. Sasa usiende kuua mtu. Nafundisha hivyo tu.
Miezi zitakazosalia kuna awamu ya pili na ya mwisho ambayo mwanafunzi anapata jinsi ya kuhepa endapo maji yatazidi unga. Mara nyingi mzozo kati yao na jamii husika husababishwa na hali ya maisha.
Pengine kisima alikuwa wanatumia, tumekuja kuingia mbele yao.
Hawadhuru mwananchi wa kawaida kama wanavyosimulia baadhi ya watalii wanaozuru eneo hili.
You get used to it and you do realize that the people who are carrying the guns are not carrying them to hurt you. They're carrying them maybe because they're traveling for a long time, they're walking very far, maybe there's some animals or there's some bandits around, so they have to protect themselves.
Watu hapa sio watu wabaya, wanakuwa na hizo vitu tu ya kuprotect wanyama zao, sio ya vitu nyingine.
Ona.
Hakuna sukari?
Hakuna.
Ifikapo majira ya jioni wanakusanyika na kupata chai huku wakiandaa siku ya pili kulingana na ratiba yao.
Ikiwa ni uamuzi wao kutekeleza uhalifu kupitia bunduki, basi wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo, lakini wanasema wao hawana nia ya kutekeleza uhalifu ila kujilinda panapotokea tatizo kama vita. Hamza Yussuf, KTN News, Loyangalani, kaunti ya Marsabit.